Maana wamenena hiyo kwenye madhabahu tu hii wakati ibada inaendelea. Oh, haleluya! Wangapi wana imani? Lakini ni imani gani ulio nayo? Hebu mwangalie jirani yako wakati wana maombi wanakuja, mwambie ipo imani inayotenda kazi. Ipo imani inayotenda kazi. Wewe unayo? Meleta viti huku juu kabisa. Oh, haleluya!
Ayo, yo, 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 ayo. Farao kasimama mbele ya Musa, akamuuliza Musa, huyo Mungu wenu ni nani?
Yehova, niko hapa niko.
Farao akamwambia Musa, we Musa, Mungu wenu mimi simjui. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana kumuelewa Mungu, Mungu wa mbinguni. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana kumuamini Mungu, Mungu wa mbinguni. Mapigo 10 ili Farao amjue Mungu. Pigo la kwanza maji yakawa damu. Pigo la pili vyura mji mzima. Pigo la tatu vumbi likawa chawa. Pigo la nne nzi mji mzima. Pigo la tano magonjwa kwa wanyama wote. Farao amjue Mungu. Pigo la sita majipu kwa watu wote. Pigo la saba radi na mvua ya mawe. Pigo la nane nzige mji mzima. Pigo la tisa giza kwa siku 3.
Oh, haleluya!
Pigo la 10.
Basi karibu katibu na mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Basi kwa idara ya wana maombi tunamshukuru Mungu kwa kipengele hiki ambacho tukaa na Mungu wetu tukaona ni kwamba ni bora tuibariki madhabahu kwa namna
Hii. Inawezekana katika Yoeli ile 3:18 basi haitimii kwenye maisha yetu kwa sababu ya kizuizi kama hiki. Kwa hiyo leo tunasema tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya hiki kitu kidogo kwa madhabahu. Tunaomba madhabahu ikipokee. Amen.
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 Bwana wabariki wana maombi. Ninyi ni nguzo, nguzo ya kanisa. Ninyi mnaolitegemeza kanisa, ninyi mnaopigana na nguvu za giza masaa 24. Bwana aendelee kuachilia moto wake ndani yenu. Kuzimu hailali na ninyi msilale. Amen. Basi mtasogea tu hapa na mimi nitamwomba Bwana kwa ajili yenu. Kanisa, ninaomba msimame juu. Maombi yangu ni Mungu aachilie nguvu ndani yenu ya kuangusha ngome, maana ninyi ni askari wake. Yehova, ninalibariki jina lako. Imeandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hata ule wa 5. Ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia nguvu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya kuangusha Ngome ndani ya wana maombi hawa ambao Yehova wameitunza madhabahu yako, ambao Yehova wamewasha moto wa madhabahu yako, Mungu uliye hai, moto usiozimika. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaweka umoja wa ndani yao, kwa damu ya mwana-kondoo ninaweka zamu ndani yao, zamu ya asubuhi, zamu ya mchana, hata zamu ya nne ya usiku wa manane, kama ulivyoweka kwa mitume wako Yehova, ndivyo iwe kwao, Mungu wa miungu. Nawe neno lako linasema tukikutumikia utatuheshimu. Hivyo kwa damu ya mwana-kondoo ninatunza maisha yao, ninatunza uzima wao, ninatunza biashara zao, ninatunza watoto wao, ninatunza kazi zao, ninatunza mifugo yao kwa jina la Yesu Kristo. Mara 30, mara 60, mara 100, Bwana ninarudisha kiwango cha kumwagika kwa damu ya mwana-kondoo. Wanalibeba kanisa lako, walibebe kanisa lako, waibebe lako, nchi yako na watu wako uliowaita kwa jina lako. Mungu wa miungu, wote walio nyumbani mwangu wanatunzwa nawe Yesu, mke wangu, watoto wangu walio yatima na wote walio katika nyumba yangu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, wana furaha wakilukaluka, wakishangilia, wakisema wanakutumikia wewe, ni kwa sababu ya watu hawa. Usiwapite, usiwache yale mabarasi jariza, ninaamuru katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai.